Kuna msemo mmoja wazungu wanasema kwamba in any action there is an equal and opposite reaction. Msemo mmoja ambao wazungu wanapenda sana kuutumia ya kwamba in any action there is an equal and opposite reaction. Ni msemo mmoja mzuri sana ambao unanipa picha kwamba ya kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine na Urusi katika mgogoro ambao ama mtanange ambao umeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Urusi anapigania kile kicho chake. Urusi anapigania maslahi yake. Urusi anapigania usalama wa taifa lake, sio kwa miaka hii ya leo, bali kwa miaka ya baadaye. Urusi anafuata nyayo. Unajua vita viko damuni. Kwa nini Urusi wako vitani? Urusi ni moja ya watu ambao wamezoea vita, wanapenda vita, yaani vita kwao ni jambo la kawaida mno. Sasa Ukraine wao hawajazoea vita, hawavijui vita, na ndio maana hata uchumi wao haujajikita sana katika mambo ya vita. Lakini Urusi kama Urusi wao ni watu wa vita tangu miaka 1795, tangu miaka 1812, tangu mwaka 1878, tangu mwaka 1917, tangu mwaka 1945, tangu mwaka 1945. Kwa hiyo Urusi wao ni watu wa vita tangu mwaka 1994 pale Urusi ilipovamia Georgia, 94 pale Urusi ilipokuwa vitani na Chechnya. Tangu mwaka 2008 Urusi alivamia Georgia. Tangu mwaka 2014 Urusi alivamia Ukraine. 2022 amevamia 2014 Urusi alivamia Crimea. 2022 tarehe 24 mwezi wa pili Urusi amevamia taifa la Ukraine lote. Kwa hiyo Urusi wao ni watu ambao wamezoea vita, ni watu wa vita. Kwa hiyo wao na mara nyingi sasa, maana watu wengi, oh, Urusi anapigwa, watu wengi, oh, Urusi ameshindwa, Urusi anatembezewa kichapo, Urusi si lolote, Urusi ni mtu wa mikwatu. Ni sawa, ni mawazo ya watu wengi kwamba Urusi anapigwa, Urusi si chochote, Urusi ana mikwara tu yapo na pale, Urusi ni sawa, ndio, kwa sababu lazima apigwe pia, kwa sababu usitegemee kwamba Urusi yeye apigwi. Hapana, anapigwa. Kwa hiyo usifikirie kwamba Urusi yeye hapotezi wanajeshi. Hapana, anapoteza wanajeshi wengi sana. Vile vile usitegemee kwamba Urusi yeye haingii hasara. Hapana, anaingia hasara vile vile, kwa sababu in any action there is an equal and opposite reaction. Lakini vile vile kuna ile law ya cause and effect, the law of cause and effect. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba hata yeye mwenyewe pia anapoteza wanajeshi wengi sana. Urusi mwenyewe pia kapoteza wanajeshi wengi sana vitani, kapoteza uchumi wake sana, kapoteza silaha zake nyingi, kapoteza vifaru vingi, kapoteza vitu vingi sana katika operation hii ya Ukraine, ambao kwa sasa hivi tunasema Urusi anapambana na Marekani. Kwa sasa hivi Urusi hapambani na Ukraine. Urusi jamani, hapambani na Ukraine tena. Urusi anapambana na Marekani. Kwa watu wanasema, oh, Urusi anapigwa. Ndio, kwani asipigwe? Urusi lazima apigwe, sababu unavyoenda vitani lazima upoteze pia. Yaani tegemea kupoteza. Kwa Urusi pia mwenyewe pia anajua wazi kabisa kwamba ndio maana ameongeza jeshi, ameongeza vikosi vya wanajeshi wasiopungua 300,000. Ameongeza jeshi la watu 300,000. Na Urusi ana jeshi la akiba, ana wanajeshi wa akiba wasiopungua milioni 25. Lakini katika milioni 25 Urusi ameenda kuongeza jeshi la akiba la watu 300,000 ambao wataenda kusaidia operation hii nchini Ukraine. Wataenda kuweka ulinzi katika majimbo ambayo yameamua kupiga kura kujitenga na Urusi, kuwa upande wa Urusi. Kwa mfano Zaporizhzhia wamepiga kura mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2022 kwa ajili ya kujiunga na Urusi. Kwa mfano Kherson wamepiga kura tarehe 23 mpaka tarehe 27 watapiga kura muda kama wiki moja hivi kwa ajili ya kujiunga na Urusi. Kwa mfano Maana Crimea tayari ni sehemu ya Urusi. Kwa mfano jimbo la lingine hapo Donetsk wamepiga kura kwa ajili ya kujiunga na Urusi. Kwa mfano Luhansk People's Republic wamepiga kura kwa ajili ya kujiunga na Urusi, na mpaka tarehe 4 tarehe 5 mwezi wa 11 mwezi wa 10, basi tayari utaratibu wa majimbo hayo yatakuwa tayari yashakamilika, itakuwa ni sehemu ya Urusi. Sasa mtu yoyote ambaye atakayejitia kiherehere ya kwamba avamie hayo maeneo, atakuwa ameingia kwenye mtego wa panya, atakuwa ameshambulia Urusi. Yani baada ya majimbo haya kujiunga upande wa kuwa sehemu ya Urusi, kupiga kura kujiunga kwa sehemu ya nini ya Urusi, mtu yoyote atakayevamia atakuwa amevamia maeneo ya Urusi. Maanake atatembezewa kichapo, kipigo kama cha mtu ambaye kama cha mtu ambaye amevamia mipaka ya taifa husika. Kwa hiyo ni wazi kwamba mpaka sasa hivi, na ukiwa wazi kwamba Putin yeye ni mtu ambaye ameamua kupambania ardhi ya mababu zake. Putin ameamua kurudisha Russian Empire, Russian Federation. Kumbuka Urusi hapo mwanzo maeneo mengi sana ambayo leo hii yanagombaniwa, hiyo Kharkiv, uende Kherson, uende majimbo kama Luhansk People's Republic, uende kama Donetsk People's Republic, maeneo yote haya yalikuwa ni maeneo ya Urusi hapo kale, yalikuwa ni maeneo ya Urusi hapo kale. Kwa hiyo Urusi anajaribu sasa kurudisha kile ambacho kilicho chake. Dunia itamlaumu, Umoja wa Ulaya unamlaumu, Marekani anamlaumu, Umoja wa Kimataifa unamlaumu, kila mtu anamlaumu Urusi, lakini Urusi yuko mbele ya muda. Na nilisema juzi kwamba Urusi yuko mbele ya muda, anapigania kile ambacho kilicho chake. Kwa hata hivyo, ni wazi kwamba Zelensky amejaribu kutuma vikosi vyake kwenda kuvuruga swala zima la upigaji kura nchini Ukraine katika majimbo ya Luhansk, Donetsk, Kharkiv na Zaporizhia. Ametuma vikosi vingi tu kwa ajili ya kwenda kuvuruga utaratibu, lakini Zelensky ametembezewa kichapo cha mbwa koko, kichapo cha mbwa koko. Kwa hiyo ndugu zangu wanazengo, wanaukuu wa Mwafrika, wababa wa kivita, ijue Afrika na historia ya dunia, ukombozi wa mtu mweusi, IBM Channel na MBM Channel na wengine wote ambao wameenda kutufuatilia, ni wazi kwamba Urusi ameamua kujitoa kafara. Lakini nilisema mwanzo kwamba sio kwamba Urusi yeye hapotezi, maana yeye sio malaika, yeye anapoteza sana tu, na Urusi amepoteza wajeshi wengi sana. Urusi amepoteza wajeshi wengi sana tangu operation hii ianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Katika vita kupoteza ni kawaida. Katika vita kupoteza ni kawaida. Katika vita usitegemee kwamba utashinda, hauwezi shinda kila siku. Tegemea kupoteza pia. Tegemea wanajeshi wako kuuawa, tegemea kuishiwa nguvu, tegemea vifaru. Kwa ni utaratibu ambao upo hapa katika vita zozote, lazima mtu upoteze. Sasa Urusi naye kapoteza wajeshi wengi sana. Kwa ndio maana sasa hivi Urusi ameamua kwamba aongeze jeshi la akiba. Wajeshi wa akiba wameongezwa zaidi ya wanajeshi 300,000 kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ama kulinda mipaka ya majimbo ambayo yameamua kujitenga na kuwa sehemu ya Russian Federation. Itakumbukwa Urusi anasema kwamba ameamua kuingia vitani kwa sababu ya Ukraine kutaka kujiunga na Umoja wa Ulaya. Na wakati Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya ni kutishia usalama wa Urusi, ni kutishia usalama wa Moscow, lakini pia vile vile ni sawa na mwiba ubavuni mwa Urusi. Kwa hiyo na pia vile vile ni Ukraine anakuwa amekiuka mkataba wa Minsk wa 2015 na mkataba wa mwaka 1991. Lakini vile vile anasema Urusi ya kwamba ameamua kuingia vitani dhidi ya Ukraine kwa sababu Ukraine ameonekana kwamba alikuwa na mpango wa kujiunga na umoja wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa NATO, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1949. Lakini vile vile ameamua kuingia nchini Ukraine kwa ajili ya kwenda kuwasaka manyang'au ambao wamekuwa wakiwanyanyasa Watu Warusi wengi. Utakumbuka pia majimbo ya Donetsk, huko Luhansk, huko Zaporizhia, huko Kherson. Majimbo haya yote asilimia karibu 37 mpaka asilimia 40 ya majimbo haya watu hawa wanaongea Kirusi. Na ndani ya Ukraine kuna Warusi wengi sana ambao inasemekana kwamba wamekuwa wakinyanyasika kwa kipindi cha miaka 8 mpaka 10, wamekuwa wakiteseka. Kwa maana serikali ya Ukraine imekuwa ikiwanyanyasa watu wengi wanaongea Kirusi nchini Ukraine. Kwa Urusi ameenda ndani ya Ukraine kwa ajili ya kwenda kuwakomboa ama kuwalinda ama kuwatetea watu wake wengi ambao wamekuwa wakinyanyasika ama wakiteseka kwa kuwa kwao Warusi. Pia amesema, lakini amesema hivyo pia ameenda nchini Ukraine kwa ajili ya demilitarization, kwa maana kwamba ameingia Ukraine kwa ajili ya kuidhoofisha Ukraine kijeshi, kuidhoofisha Ukraine kijeshi. Lakini pia ameenda nchini Ukraine kwa ajili ya denationalization, kwa ajili ya kwenda kuwasaka manyang'au ama kuwasaka wauni wote ambao wamehusika na mauaji ya Warusi wengi ambao wanasema ni Warusi zaidi ya 10,000 wameuawa chini ya utawala wa Ukraine kuanzia kipindi cha Petro Poroshenko na kipindi cha Victor na baadaye kipindi cha huyu jamaa ambaye ni Myahudi wa michongo anayefahamika kama Volodymyr Zelensky. Lakini pia amesema kwamba ameingia nchini Ukraine kwa sababu moja tu kubwa, kwa kama Ukraine imekuwa ikijihusisha na uundaji na utengenezaji wa silaha angamizi ambao ni kitisho kwa Urusi. Lakini pia amesema ameingia nchini Ukraine kwa sababu Ukraine kuna maabara zaidi ya 200 za Marekani kwa ajili ya kutengeneza biological weapons ambao ni hatari kwa Urusi. Lakini pia ameingia nchini Ukraine baada ya Ukraine kukiuka ama kushirikiana bega kwa bega na Marekani ambaye ni adui mkubwa wa Urusi. Wanasema adui wa rafiki yako naye ni adui yako. Adui wa rafiki yako naye ni adui yako, wanasema wataalamu. Kama wewe una rafiki, yaani rafiki wa adui yako sio rafiki yako. Rafiki wa adui yako naye ni adui yako, yani sio rafiki yako. Sasa ukiangalia Ukraine baadaye ashirikiana na Urusi mwaka elfu moja, mwaka 2014, mwaka 2013, 14, Ukraine alikata mahusiano ya moja kwa moja na Urusi kwa sababu mwanzoni kabisa kuanzia 2001, 2002 mpaka 2010 Ukraine walikuwa wanashirikiana kibiashara na Urusi, walikuwa wanasaidiana katika mambo mengi, isipokuwa kuanzia mwaka 2010 na kuendelea huko Ukraine alivunja mikataba mingi sana, akaanza kushirikiana na Marekani ambaye ni adui mkubwa. Na ndio maana Putin anasema hivi, lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kwamba ipo siku moja Marekani na Umoja wa Ulaya wataigawa Urusi katika vipande vipande ili kuidhoofisha Urusi, Urusi hiyo, yani, hiyo kwamba ipo siku tu kwamba lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kwamba waigawe Urusi kama walivyoigawa Afrika mwaka 1984 na 85, 1800, sio mia tisa, mwaka 1884 mpaka 85, kipindi cha Berlin Conference. Kwa hiyo Urusi ameingia vita kwa ajili ya kulinda nchi yake. Haijalishi watakufa wangapi, haijalishi uchumi wako utakufa kiasi gani, haijalishi dunia itamchukuliaje, haijalishi. Lakini lengo kubwa wamesema, haijalishi watatumia ama watachukua muda gani, hata watumie miaka 3, hata miaka 4, hata 5, lakini lazima wakamilishe lengo lao kubwa la kuchukua baadhi ya maeneo ambayo kwa asili wanasema ni maeneo yao. Kwa hiyo Vladimir Putin amejitoa kafara kwa ajili ya kulinda na kurudisha heshima ya Peter the Great kipindi hicho. Kwa hiyo yangu ni hayo tu machache. Wanazengo na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele. Hey, katika Mungu. Asanteni sana, asanteni sana.